Kubali tu usaidiwe.
Daktari, daktari.
Lete pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Ameniweka airport, kumbe anakaa hivi aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye una build kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu.
Ndiyo. Kwa hilo hili ni mwanzo tu. Tuliwaeleza kwamba pesa zile kurejea sio mwisho, bado mambo.
Tena hii ni pikipiki nyingine aliuza hapa.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, mnajua anawapenda sana. Make sure umesubscribe. Siku nimeruka siku moja siku mbili sijapost, lakini nimekuwa busy sana. Na saizi naomba msubscribe. Pesa ilirudishwa ya Shaniz alirudisha pesa. Na brother yake ndio alikuja nazo. Shaniz hataki kuonekana. Ni kama ako hali mbaya, so anatumana vitu vikikuja. Hayuko sawa saizi. Na daktari amesema vitu kila kitu lazima itarudi. Acha nione kama ina record. Ina record hapa. Naweza maliza kumbe hakuna sound. Kila kitu lazima itarudi na yuko hapa mwenyewe kwa ajili yenu, amekuja kuleta vitu. Kuna vitu ako nazo hapa, mimi sijui, lakini daktari anajua. Kwa hivyo daktari, ujambo.
Kurukuta mantelele. Nipo sawa John.
Nilikuwa naomba uambie wa subscribe.
Ni kweli hilo, maana unafanya kazi nzuri, na wala niwakumbushe nyote, bofya kidufe hicho cha subscribe kisha uweze kujiunga, na vile vile usisahau kuweza kulike pale kidole kile kinachoangalia juu, kwa yule aelewi ndicho nini hicho. Kwa hilo John, kabla tuweze kuendelea, ningependa muweze kuviandalia hivi vinywaji hivi, ila mwanzo nivielekeze kwa Muumba wetu, maana ndiye anayestahili wakati wote tu. Mungu Muumba wetu, tupo hapa tena kwa ajili ya kazi hii, na wala tunaendelea na kuviweka pamoja, ila vibarikishie hivi vinywaji wanao hawa wanaenda kukitumia, basi viwe vipo sawa. Tunapolianza bado endelea kutuongoza, maana talanta hii ni wewe ndiye uliyenipa, na wakati wote ninapofanya lolote lazima nikumbuke kwamba lilitoka kwako, na kwa hilo amina.
Amen. Alafu watu wakataze wewe si mganga.
Na wala kuna wale ambao wanakosea John. Mwanzo vinywaji viondolewe mwanzo, mpe Ino ili.
Ino hapendi chai, anapenda tu vitu sukari sukari.
Ndiyo, Ino anapenda sukari tu, asali ile. Wala Ino usipende asali sana, sio vyema.
Kibe.
Kibe huyu Ino ana maino tu, maino yule.
Na Shaniz ana mashani kweli.
Ni kweli, wala kila mtu ana mambo yake tu. Ino ana maino tu, Shani ana mashani tu. Wala John, ningependa kulitofautisha jambo mwanzo kabla tuweze kuendelea na hili la leo, maana kuna wale ambao wanakosea, na wala siku zote mimi naelewa kwamba huenda wanakosea kwa kutojua, maana kuna wale ambao wanahisi kwamba mimi ni mganga.
Ndio.
Wala niwakanye nyote mnaofikiria vile, kwa ujeuri huo nitawakung'uta nyote. Mimi ni daktari, na kile nachofanya mwanzo mimi namwamini kabisa kwamba muumba wetu ndiye anayenifanikishia hili. Wale wanaofikiri vingine, mnastahili kufanya kinachostahili, na wala kama hauna uhakika kuhusu jambo ni vyema kuuliza, kuliko ujijazie vitu ambavyo hauvifahamu. Kwa hilo ni Daktari Tanga. Kurukuta mantelele. Lipo sawa John hilo. Tunaweza tukaendelea na hili la leo.
Sasa daktari, venye uliniambia huyu kijana nikiona amekuja na documents nikwambie. Na nilikuambia toka juzi ndio ukaniambia haukuwa karibu, ulikuwa huko Kenya.
Ndio, wala nilikuwa nimeondoka kwa ajili ya kazi, maana wakati wowote mimi nipo kama sipo. Maana kwa sasa hivi nipo hapa, nikiondoka tena naelekea kwingine. Na wala alipo hapa nilikueleza kwamba huyu Ino kijana mwema, na wala zidi kumuonesha wema huo, maana Johni wewe unayafahamu haya mambo. Na vile vile kupitia kwake vitu vyote vitarejea, maana yeye sasa ni mtume tu, analeta tu na atazidi kuvileta. Na wala cha kushangaza, yule muhusika mwenyewe wala hajifahamu vyema. Wakati atakapokuja kujifikiriria atakuwa amesharegesha kila kitu, na hilo wala litathibitishwa na Ino. Kwa hilo hapa alipo amebeba vyeti, ni vyema John tuvikague ili kulithibitisha hilo, ila kuna mengine ambayo sivyo wanavyofikiria. Kwa hilo mlete Ino hapa.
Ino salimia watu.
Habari zenyu.
Wasalimie Kikale, kuna wale wakale wanapenda waambie subscribe kwa Kikale. Waambie basi wasalimie Kikale.
Chamge. Aina hii.
Kuna mtu alisema wewe hujui kama ni Mkipsigis.
Mimi ni Mkale.
Kuna mtu alisema wewe sijui ni Mkipsigis. Na hapo anasema wewe ni mwizi.
Eh, bana, watu wengi wananifananisha na yule jamaa. Nasikia wanamuita Kasongo. Yeah. Lakini mimi si mwizi. Yeah.
Kama wewe unatoka Mloti. Unajua Mloti?
Eh, mlo tunajua.
Iko wapi?
Iko tuko Rift Valley.
Pande gani? Kama kabla hujafika Bomet.
Wasi. Yeah.
Sasa unaona najua kuna vijana wa huko ni hatari.
Yeah. Wale wanarukanga kwa maji. Wale fulani pale.
Utaonyesha mtu pesa. Ni wezi.
Ah.
Vijana wa Mloti wanajua wenyewe wanajijua.
Lakini wale si wezi bana.
Wewe si mwizi.
Mimi si mwizi.
Wakataze.
Yeah. Mimi si mwizi. Yeah.
Alafu ni kitu gani?
Wala papo hapo kwa Ino. Kwa wale wanaohisi kwamba Ino wala ni kijana mbaya, Ino ni mwema. Wala sio vyema kumlinganisha na watu ambao sio kama yeye. Kwa hilo wote mnaomhisi kwamba labda Ino ana damu ya wizi, hilo wala ana, ni kijana mwema. Ndiyo, kwa hilo John, kwa masuala ya masaa na muda tulishughulikia ili walione ili ambalo lipo hapa, vyeti vipo hapo.
Ni kwa nini hataki kutoa?
Wala unaelewa mambo ya Ino. Ino yume Ino tu. Ino liweke hilo, kwani una mpango wa kurudi nalo? Lilete hapa juu tulishughulikie sasa hivi.
Okay. Kuna hizi documents nimekuja nazo. Nimepewa na Shaniz. Niwaletee.
Kwa hilo Ino,
Yes.
unafahamu hicho ambacho umekibeba? Vyote hivyo unavifahamu?
Ah. Okay, sivifahamu vyema juu ni kutumwa nimetumwa tu. Naona ni kama ni
Kuna vyeti vingapi hapo?
naona ziko mbili.
Tatu.
Kama daktari hajielewi pia.
Kwa hilo anaonekana kuwa amekutwa na ya mashani tu. Ino, kuna vyeti viwili hapo. Cha tatu umekitoa wapi? John? Ino anachokueleza ni kwamba, wacha nikuoneshe masuala ya Ino. Ino anapiga hesabu kwamba hiki ni cheti.
Ah, hii si cheti.
Wala hii si cheti, hichi ni kopi tu.
Haikuangi na hii daktari.
Cheti iwezi kuwa kubwa hivi, hili ni kopi tu. Hii ndicho cheti cha kwanza na hichi ni cheti cha pili.
Logbook.
Kwa hilo kuna vyeti viwili ambavyo kwa lugha ya Kimombo, kwa kuwa vitu ambavyo tunavizungumzia vinaitwa logbook hiyo. Kwa hilo hivi John, vipo hivi.
Hizi ni mbili.
Ndio. Katika hili kunalo lingine. Kuna mambo ambayo nitahitaji utaweza kuwasomea, maana lipo hapa tu. Hili John, mimi nakutambua hilo. Liangalia hilo tueleze ni nini hilo. Umeliona nini? Korokota mantelele.
Hii si cheti daktari. Ni cheti ama ni kieti?
Hilo wala sio cheti wala kieti unavyoviita.
Cheti. Si hiyo, hii ni ID. ID ya Mkisii.
Ni kweli, na wala kuna maandishi pale yana nini yale?
Nyuma na mbele. Naona natoka North Mugirango.
Haya, tuliache hilo John.
Kenyenya. Alafu pande hii ni nimesoma nimeona ni nini daktari. Hii ni mtu alikuwa anafanyia Uber, anafanya Uber.
Ndio.
Alikuwa anafanya Uber, gari anafanyia Uber.
Ni kweli hilo.
Hii ni agreement yani kuna ona sasa ni Chep
Ndio yule tumu yule.
Shani. Kuna Raida ndio huyo huyo Mkisii, nisitaje majina yake hapa juu haimuhusu ama nitaje.
Wala usimtaje kwa kuwa hilo alimuhusu yeye.
Kuna witness pia. Witness ni Kemboi. Kemboi ni jina?
Ni yetu tu ya nyumbani.
Ni msichana mvulana?
Kijana.
Naona Kemboi Kiplangat.
Mvulana. Ya mvulana huyo.
Mvulana Kemboi Kiplangat nini ndugu yako kama unamjua? Unamjua huyo?
Simjui.
Daktari anaweza tuambia ukweli. Witness ni Kemboi Kiplangat.
Wala ndiyo yule Shani ndiye anayemtambua. Na vile vile John, kunalo hapa lingine litakushangaza ili niliweke hivi, niliondoe, kisha niliweke tena.
Kwa hivyo hizi ni fake eh? Si
Wala sio kweli hiyo.
Tena hii ni ya mapikipiki daktari.
Ndio.
Agreement is made and entered into on hiyo tumeachia hapo tarehe.
Kwa hilo unaona kwamba
Tarehe 18 Novemba 2024. Novemba.
ndio.
Hii alikuwa anauza pikipiki.
Ndipo nakueleza kuna mambo pale. Kwani Shani anavinunua anaviuza tu.
Na alishaiuza daktari, imeenda.
Hili lilishaenda wala ndiyo halipo hilo.
Ilishaenda. Na ameleta tu hapa. Boxer. Make Boxer model SL 150 150
Kwa akili yake. Ndio.
2023. Iya ilitengenezwa 2023.
Ndio. Unayaona mambo John. Kwa hilo bado hapo, bado kuna mambo. Kuna mengi mengine tu. Haya ni machache tu.
Aliuza pesa mingi. Na aliuza pesa mingi daktari.
Ndio.
107,000.
Ni hilo lipo hapa, unaliona hapa hapa.
The buyer agrees to purchase. Kwani inaitwa vehicle daktari?
Wala
Motor vehicle.
Mambo ambayo yapo hapa, hata pikipiki siku hizi linaitwa gari tu, wala ujeuri mtupu.
Alishauza.
Hilo lilishauzwa,
Kuna sera, kuna witness.
ndiyo, ila limeletwa eti ndiyo.
Signature ndio hizi hapa. Name ID. Mwenye alinunua nimtaje? Naitwa Samueli.
Wala watu hawatambui Samueli, kwa hilo hawawezi kumkuta. Ndiyo. Kwa hilo hili ni mwanzo tu. Tuliwaeleza kwamba pesa zile kurejea sio mwisho, bado mambo.
Tena hii ni pikipiki nyingine aliuza hapa.
Ndiyo, ni mbili, hili ni lingine na hili nalo ni lingine.
Kwa hivyo pesa zake alifanyia mambo kweli kweli.
Unavyoona.
Motorbike agreement. Agreement.
Ndiyo. Kwa hilo vyeti vimekuja na vilevile vya kuuzwa vipo, ili wala tunaendelea nalo.
Kwa hivyo daktari, vitu za muhimu hapa ni gani?
Kilicho cha muhimu hapa ni vyeti hivi viwili ambavyo nilikupa. Ukiviondoa hivi uviweke hapa.
Excuse.
Wala excused, lipo sawa Joni. Hili, hiki na hiki.
Ndio original.
Kwa hilo hivi vyeti viwili ndivyo unavyoweza kusema kwamba kuna jambo hapa.
Kwa hivyo hizi tumpe.
Ili wala akirejea navyo hakuna tatizo, maana ni makaratasi tu.
Hazina maana.
Kwa hilo hivi viwili ndivyo vya muhimu Joni. Kama ilivyo kawaida, vikishafika ni kufanikisha kwamba ndio, kwa kuwa tayari tupo nalo hapa, ni kulifanikisha kuliweka kwa mwenyewe, na akishalipata ndipo tutatulia.
Sasa transfer itakuja kupigwa.
Kwa hilo Joni, tunastahili kupiga hatua nyingine, na hivi tunavyozungumza litakushangaza sana utakapomwona Shani, maana alipo hajielewi,
Hajielewi kabisa.
hajielewi wala atakapojielewa atapata ameshakamilisha kile kinachostahili.
Kwa hivyo ako Nairobi.
Yupo tu, yupo tu. Kwa hilo
Ako sehemu gani?
kwa sasa hayupo mbali, wala tutaufanya huo, tutautenga muda, nitakuelekeza alipo, maana nimemweka sehemu kupitia akili yake. Anaishi sehemu akitulia, akipanga vitu, akiviregesha tu bila kujua anafanya nini. Na wala utashangaa utakapomuona, maana mpaka sasa hivi uchizi umemzidi, wala hana lolote, mpaka simu alilokuwa nalo sasa hana yule,
Hana simu.
wala hana lolote. Simu ile alikuwa ametumia na gharama la hela nyingi, kwa kuwa alijiona kwamba yeye mtu mwenye hela, alisahau kwamba hela zile zina mwenyewe.
Alikuwa amenunua ngapi?
Alilidunua takribani 250,000.
250,000.
Ndio, ila sasa tunapozungumza halipo, na mambo yatazidi kuwa magumu upande wake mpaka atakapofanya kile kinachostahili.
Na mpaka akuombe msamaha.
Maana kiburi hicho cha kuja na vitu kujaribu kuona kama linaweza kutushtua sisi, wala sisi hatushtuliwi na mambo kama yale.
Na niko na swali daktari.
Ndio.
Abel yuko wapi sasa? Maana hata mimi nikimtafuta sipatikani, lakini namshughulikia tu, yeye ndiye ameapia usimamie kazi yake. Mimi nikimtafuta hapatikani. Sasa sijui ako wapi.
Abeli yupo, ila kuna lingine ambalo nitakueleza tu tunapoendelea. Kwa sasa anaendelea kushughulikia yale mambo, maana anastahili kuregea, siku yake ya kwenda imefika.
Yuko Kenya ama yuko nchi gani?
Kwa sasa yupo Kenya, yupo nchi ile inayoitwa kama Afrika Kusini.
Yuko nchi gani? Kusini ni South.
Kwa kizungu ndio, ni kweli hilo.
South Africa.
Anazunguka kweli. Juzi amekuwa Nigeria daktari ama
Ndiyo, amekuwa Nigeria na sasa yupo Afrika Kusini, na wala utakapomwona akirejea itakuwa ni kuondoka, muda utakuwa umefika, na wala kuna mengine ya kushangaza ambayo yanamhusisha Kendi.
Kendi.
Ndiyo, ila kwa sasa John tulitilia kikomo, tutaendeleza hilo.
Kendi kuna shida gani?
Wala kuna mambo ya karibu ambayo nayaona yanaendelea baina yake na safari nyingi za Abeli.
Kendi.
Ndiyo,
Kuna mambo anafanya.
kuna mambo anayoyafanya na yanamhusisha Abeli moja kwa moja, na wala Abeli anahisi kwamba anastahili kufanya vile bila kutujulisha sisi ambao ndio tunaomshughulikia.
Nataka kukuambia na umeona.
Mimi nimeshaliona,
Ama anajiona sana.
wala ni kijana ambaye ni mwema tu, ila ujeuri unataka kumuingia, na wala hilo sio vyema.
Mimi hata nikipiga simu hapatikani daktari.
Mimi naelewa, wala John, endelea na moyo wako mwema, maana ungekuwa mtu ambaye anabeba mambo na kuona kwamba huyu ana matatizo, ungekuwa ulishaliwacha hili.
Hata nimeanza kuchoka daktari, maana anasaidia mtu mwenye hayuko.
Wala usikufe moyo na usichoke, endelea kusaidia. Sisi tulifanya kile kinachostahili. Wakati atakapojitambua, wala asije kusema hatukumsaidia, tutalikamilisha hili kwa wema, na hayo mengine yatafuata tu. Ndiyo, kwa hilo usichoke John, tuendelee.
Sasa daktari, mimi hiyo kijana unamwambia nini? Na Shani nilikuwa nataka atuletee Shani, maana yeye anajua mahali Shani yuko.
Wala John, hilo lisikutie wasiwasi, maana Shani yupo tu, unaliona hili ili, wala sio kucha tu,
Nili?
sio kucha tu,
Sio kucha.
wala wastahili kuliona kiukamilifu. Lipo hapa,
Sio kucha hiyo.
ni kucha ambalo ni kucha, ila sio kucha tu. Vitu vingi navyovifanya
Hii ni macho hii.
ili naliwekea hapa kutoka kwenye mtambo, ndipo wakati wowote hata kama niko sehemu yoyote bado naweza kuuona mtambo. Na hivi tunavyozungumza, Shani tunampata. Tunapoondoka hapo, tukishapata mapumziko, tutaelekea moja kwa moja hadi aliko Shani na tutamleta.
Yote. Nilikuwa natamani tumlete tu hapa hapa. Kwa hii
Tutamleta. Wala Ino upo,
Niko hapa.
hata ako na stress, hata akunywe hii vitu zake hizi wenyewe. Si ni mafia mango ni nini?
anastahili kunywa. Ino, nataka uondoke sasa hivi, nenda.
Ama nadhani ama daktari ni kama umeonja hata mara moja bado.
Na nimeshaonja.
Hujaonja. Daktari umeonja huyu? Ama ameona unamtaka kumuua. Mwambie daktari, na kama anakuwa na umeombea tu. Yangu ndio hii.
Wala Ino, wasiwasi ulio nao kijana, hupaswi kuwa na wasiwasi. Nataka uende sehemu ambayo mnapatana na Shani, umweleze Shani kwamba anahitajika hapa bila kuchelewa, maana najua unaweza ukampata. Wala John, nampa muda mfupi tu Ino, masaa 2 au 3,
Aweze kurudi.
ndio, na utamuona Shani hapa. Kwa hilo tukiendelea na hili lingine, Shani yuaja, halichukui muda mrefu, maana sehemu alipo mimi nauweka tu kwenye mtambo, kisha naueleza Shani njoo, na anakuja tu. Anapoleta ujeuri basi namkung'uta tu.
So unaona tulimpigia simu hakuwa anashika simu. Simu imeenda.
Ndio, wala simu haipo kwa sasa, Ila lazima atafika tu, maana tuna uwezo huo. Namweleza tu kwamba njoo na ujeuri,
Ama daktari wewe ndio ulichukua hiyo simu
wala
town ukatuma mtu achukue?
sikulichukua, ila ni adabu nayo muonesha tu. Ila tukisha likamilishe Joni, akisha viregesha vyote vinavyostahili, simu ile ataipata.
Anarudishiwa.
Ndio.
Kuna vitu zinafanyika ujui ni nini inaendelea, ujui chanzo ni gani. Lakini saizi watu wangu, hii ni tuseme ni part 1 ya vitu zimerudi, makaratasi zimekuja mingi, lakini daktari amegundua vitu genuine ni hizi. Vitu genuine ni hizi mbili. Vitu genuine ni genuine, si ndio? Hapa kumeandikwa section 9 ya 2013. Daktari, si usome kidogo hapa. Section 9 daktari, section 9 tu.
Wala Joni, unajua wewe Joni, wakati mwingine unastahili ni gonge kidogo.
Acha daktari niweke pande hii. Mimi sikujaribu
Maana nilitaka nikuoneshe jinsi naweza kulipitia na sekunde moja tu.
nikuoneshe, nikupe.
Wala usiwe na wasiwasi. Unafahamu kile kipo hapa. Nimeshalikamilisha, hujalipata?
Umeshakamilisha.
Nimeshalikamilisha hilo. Kuna wale ambao wamelisikia. Kwa hilo tunaweza tukaliweka pale.
Kwa hivyo waendee Shani na zimalize vitu zake.
Ino, piga hicho kinywaji upate nguvu ya kutosha na uondoke mara moja. Tunamtaka Shani.
Sawa sawa.
Wala akikueleza kwamba akupe vyeti, mweleze anahitajika yeye. Na wala sharti ni moja, asichelewe, maana tunastahili kwenda sehemu nyingine. Kwa hilo libomoe hilo kisha uondoke. Joni, wacha nilichukue kitu kidogo niweze kuangalia kwenye mtambo pale kwenye gari.
Ndio daktari.
Maana katika ili kidufe hichi ambacho kipo hapa kina ishara fulani. Natumai unaliona ili ishara ili la ubichi ubichi. Linaashiria kwamba kuna jambo linaendelea na stahili kuangalia kwenye mtambo. Wala hili ni kidufe hichi.
Sawa sawa. Kidufe.
Ndio.
Sawa daktari.
Kwa hilo Ino akilikamilisha hicho kinywaji aondoke bila kuchelewa.
Hivi daktari, enda nazo tu, utakaa nazo.
Ili wala nitakuonesha kile utakachokifanyia.
Utamkabidhi.
Kwa hilo kwa sasa liweke pale. Narejea kuvichukua vyote, maana kunalo lingine linakuja. Usiviweke pamoja na hivyo.
Aende nazo hivi.
Ndio hilo wala anaweza kwenda nalo. Ila katika hilo, kwa kuwa bado tunarejea huku na Shani, liweke pale, kuna mambo yanahitajika.
Sawa. Watu mnaona kazi ambayo daktari anaendelea kufanya, na nilikuwa naomba muweze kusubscribe. Mlikuwa mmeomba arudishe vitu zake, na daktari ndiye ameachiwa kazi na Abel asimamie. Mi niko tu kwa kumulika tu kuonesha kitu inaendelea. Mimi kazi yangu ni kuanika na kuoneshana, si ndio? So daktari amesema kuna kitu anaenda kuangalia kwa gari yake, sijui anaenda kuangalia mtambo gani. So kijana anakunywa yogurt pole pole ndiye aende. Una jambo la kuzungumza?
Kwa sasa sina jambo, kitu nataka kuambia daktari, zile documents zote zikisharudi afanye kitu Shaniz arudi hali yake ya kawaida. Ya, juu sasa saizi hayuko sawa vile. Ya.
Sawa. Sasa ni nyinyi tu kifamilia, ni nyinyi sasa, mimi sina uwezo. Mimi kazi yangu tu ni kwa video tu, kuoneshana video. Ndio naona.
Ya.
Kwa hivyo wewe maliza, enda na hizo, rudisha hizo, ukuje na msichana.
Sawa.
Watu wangu nawapenda sana. Make sure umesubscribe. Kawaida yetu kama kawaida. Bye bye.
Acha nisimame nipige advert fulani alafu tumalize. Watu wangu ni Johncena Silver. Kuna niliwaambia kama unahitaji kupimiwa suit, Senator Suits wako Nairobi, Nairobi CBD, wanashona nguo kali sana. Unacheki nguo kama hii, Senator Suits ndio wanashona. Cheki venye inakaa, bei si pesa mingi. Ukihitaji 10,000 huwezi kosa suit. Kuna zile zingine za 5000, 6000, 8000 huwezi kosa. Kama unahitaji kung'ara na unatafuta fundi mzuri sana wa kukushonea, Senator Suits nitumie, nipigie simu 0704 315 459, nikupe namba yao, uzidi kuzungumza, mpange uende upimwe, akushonee ile nguo ambayo unahitaji. Wanawake anashona, wanaume anashona, nguo zote pia anashona. Asante sana.